Ni wiki ya sheria nchini mwaka wa 2023 ambapo wadau mbalimbali wameendelea kutoa elimu katika wiki hii, ikiwa imebebwa na kauli mbiu isemayo umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Wiki hii katika mkoa wa Manyara ilizinduliwa rasmi na mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange, ambayo ilihudhuriwa pia na wadau mbalimbali wa sheria wakiwemo wananchi.
Wetu wa Manyara, kwa sababu tumekuwa tukikutana na wananchi walio wengi waliokuwa wakilazimika kusafiri kutoka Babati na mikoa wilaya nyingine za jirani kwenda kupata huduma hiyo Arusha. Kwa hiyo ujio wako Mheshimiwa Jaji na mwenzako Madam Gladys, sisi kwetu ni faraja kubwa, na naamini wananchi wote wa mkoa wa Manyara hasa wilaya yangu ya Babati wamepokea ujio wako kwa heshima na taadhima kubwa. Mheshimiwa Jaji, sisi wanadamu tuna mapungufu wakati fulani ya kufikiri yale tunayoyawaza na tunayoyatamani kwamba labda ndiyo sheria, kumbe wakati fulani sio. Kwa hiyo jukwaa kama hili la wiki hii linatusaidia kutukumbusha kwa wale tutakaobahatika kuwatembelea kwenye mabanda na kuwatafuta kwa ajili ya kutupa elimu, kujua mapungufu tulionayo na ikiwezekana kupata ufafanuzi na msaada kwenye maeneo ambayo huenda tulikuwa hatuyafahamu vizuri. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya serikali tunawapongeza kwa kuwa na siku hii na wiki hii kwa ujumla, na tutajitahidi kupaza sauti na kuwaambia wadau wote kuanzia ngazi za vitongoji, vijiji, mitaa kuwa kuna fursa hii imejitokeza ili wananchi waweze kuitumia ipasavyo, na naamini watu wengi watajitokeza kwa sababu ni eneo ambalo kwetu sisi tunaamini wana uhitaji nalo kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, tumeelezwa hapa kauli mbiu ambayo inasisitiza juu ya umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia za usuluhishi, lakini ikifungamanishwa na maendeleo ya uchumi endelevu, na tukielekezwa sisi pamoja na mahakama kwamba ni wajibu wetu. Mheshimiwa Jaji, ni kweli kabisa. Kwa mfano huku kwetu sisi tunakofanya kazi mkoa wa Manyara na hasa wilaya ya Babati, migogoro mingi na ambayo huenda ndio inawafikisha watu kwenye vyombo vya sheria ni migogoro ya ardhi. Na katika misingi ya kawaida mnapopelekana kwenye vyombo vya haki inabidi mnachobishaniwa ikiwezekana kisiruhusiwe mtu yeyote kusogea.
22. Kwa mara ya kwanza tunaadhimisha sherehe hizi kama Mahakama Kuu tukiwa na takribani miezi mitatu pungufu kidogo toka Mahakama Kuu Kanda ya Manyara imeanzishwa. Kuanzishwa kwa Kanda ya Manyara, tuombe kukutaarifu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tunawaahidi wananchi wa Manyara ambao tunaamini wamefurahi kuanzishwa kwa kanda hii, kwani hapo awali walikuwa wakisafiri kwenda Arusha kupata huduma za Mahakama Kuu. Tunawaahidi kufanya kazi kwa kasi na kwa haki kutatua migogoro ambayo mtashindwa wananchi kuitatua kwa njia ya usuluhishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo ada, kila mwaka tunaadhimisha siku ya sheria nchini. Tumekuwa tukifanya hivyo toka mwaka 1996. Na baadaye ilipofika mwaka 2015, Mahakama ya Tanzania iliona kwamba ile siku moja ya siku ya sheria nchini ilikuwa haitoshi kutoa elimu kwa wananchi juu ya masuala mbalimbali ya kimahakama, na hivyo iliboresha na kuanzisha wiki ya sheria. Wiki ya sheria ilizinduliwa rasmi kama nilivyosema mwaka 2015, tukiwa na malengo ya kutumia wiki hiyo kutoa elimu ya sheria na kusikiliza matatizo ya wananchi na kupatia suluhu. Wiki hii ilianzishwa pia kuwafanya viongozi wa mahakama waweze kushuka chini na kuungana na wadau wake kusikiliza migogoro ya wananchi na kuitatua. Maudhui ya mwaka huu 2023 ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Wakati wa maadhimisho ya wiki ya utoaji wa elimu ya sheria, mahakama na wadau mbalimbali wa haki kama ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya wakili mkuu, ofisi ya mashtaka taifa NPS, taasisi zinazounda msaada wa kisheria, magereza, polisi, TAKUKURU na chama cha mawakili Tanganyika, Tutatoa elimu na huduma ya kisheria kwa wananchi mahala mbalimbali ambapo tumepanga. Huduma zitakazotolewa, Mheshimiwa mgeni rasmi, zitakuwa ni huduma ambazo hatutatoza malipo hata pale ambapo tumezoea kutoza malipo, hasa ndugu zangu mawakili wa serikali, mawakili wa Tanganyika, mawakili wa kujitegemea, na hazitakuwa na tofauti kwenye ubora na huduma zitakazokuwa tunazitoa maofisini. Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu itakayotolewa itagusia masuala mbalimbali kama vile ufunguaji na uendeshaji wa mashauri ya mirathi, uandishi wa wosia, ndoa na talaka, utatuzi wa migogoro ya ardhi, ukatili wa kijinsia na kutoa misaada ya kisheria. Aidha, mgeni rasmi, tutatumia wiki hii kupokea malalamiko ya wadau wetu na kuyatafutia ufumbuzi.
Asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter.